Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada wa taifa siku ya leo Mange Kimambi ameweza kumwanika msanii Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii na kuongelea mambo mengi sana ambayo yanamuhusu msanii Diamond Platnumz, lakini pia siri nyingi ambazo zinamuhusu msanii Diamond Platnumz. Mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa adui mkubwa sana wa msanii Diamond Platnumz, kwani hakuna media nyingine au record label nyingine ambayo Mange Kimambi anaifuatilia kama media ya msanii Diamond, media ya Wasafi. Lakini pia hakuna record label nyingine ambayo Mange Kimambi anaifuatilia kama record label ya WCB Wasafi inayosimamiwa na msanii Diamond Platnumz. Mpaka Diamond Platnumz aliwahi kumshtaki Mange Kimambi huko nchini Marekani, kumshtaki kwa suala tu la kumuingilia mambo yake binafsi, yani anafukunyua fukunyua ili mradi tu aweze kupata habari zake na kuzianika kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama vile anamchafulia sifa ya media yake pamoja na sifa ya record label yake ya WCB Wasafi. Lakini Mange Kimambi yeye anadai swala la umbea bana ni kazi yake na ni kitu ambacho kinamuingizia pesa, hawezi kabisa kukiacha hata siku moja. Na siku ya leo ameruka live kupitia ukurasa wake wa Snapchat na Mange Kimambi amezungumza mambo mengi sana kumuhusu msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wakawa wana maswali, kwa nini Mange Kimambi aongelee hii story ambayo ni mbaya kweli kwa msanii Diamond, na endapo ataisikia bana itamuumiza kwa kiasi kikubwa sana kama hii story itakuwa sio ya kweli. Lakini kama hii story ni ya kweli, basi tunaweza kusema Diamond hawezi kuumia hata mara moja. Bana, hebu nikukumbushe kidogo ile story ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii mwaka uliopita ya msanii Diamond Platnumz kwenda kule nchini Marekani kukutana na rapa mkubwa sana P Diddy. Watu wengi ile story waliongelea katika nyanja tofauti tofauti, wengine wakiwa wanadai bana yule rapa P Diddy ana story chafu, ambazo story hizo chafu bana ni kutembea na wanaume wenzake, yani anapenda sana mapenzi ya jinsia moja. Sasa Diamond alipokwenda kukutana naye bana, watu wengi wakawa wanadai tayari na yeye Diamond Platnumz ameweza kufanyiwa jambo na P Diddy, lakini zile story bana Diamond alikuja kuzikanusha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai hizo story sio za kweli na wala yeye hakufanikiwa kabisa kwenda huko kwa P Diddy, yani katika sehemu ambayo P Diddy alimuita ya private, basi yeye hakuweza kuhudhuria, aliendelea kubaki kusalia na meneja yake Salama SK na wala hakufanikiwa kufanya kitu chochote kile. Kumbe Mange Kimambi sasa leo anatusanua kuwa swala ambalo au kitu ambacho P Diddy amekuwa akikifanya kule Marekani cha kuwa na mapenzi ya jinsia moja au kuwa na wanaume wenzake, basi kitu hicho hicho msanii Diamond Platnumz kwa hapa Tanzania amekuwa akikifanya mara kwa mara. Sasa Mange Kimambi kama hiyo picha hapo chini unaiona, msanii Diamond Platnumz alimpigia video call Uncle T. Wengi tunafahamu Uncle T ni mwanaume mfanyabiashara ambaye anapambana na maisha yake, lakini pia anauza mawigi ya wanawake na ndiyo biashara yake maarufu sana ambayo inafahamika. Sasa baada ya hiyo video call Mange Kimambi kuivujisha na kuonesha wazi inakuwaje mwanaume anampigia mwanaume mwenzake swala zima la video call, huenda kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Diamond pamoja na Uncle T. Lakini sasa Mange Kimambi akadai kuwa msanii Diamond amekuwa na michezo michafu ya kutembea na wanaume wenzake, na kati ya wanaume ambao Mange Kimambi aliwataja bana, alimtaja Juma Lokole, alimtaja Noel ambaye ni fashionist au tunaweza kusema mwanamitindo wa msanii Diamond Platnumz. Yani ukimwona Diamond kapendeza bana, Noel ndiyo anahusika kwa kiasi kikubwa. Lakini miondoko ya Noel bana imekuwa ikiwashangaza sana watu wengi. Kumekuwa na stories za chini chini zikiwa zinazungumzia kuhusiana na hawa watu bana. Noel, kumekuwa na story nyingi sana ambazo watu wengi wanazungumzia kuwa Noel bana amekuwa ni mwanaume ambaye sio riziki. Nikisema sio riziki inamaanisha ni shoga. Sasa baada ya Mange Kimambi kuamua kuongelea hii story na kudai kuwa msanii Diamond amekuwa akiwatumia hawa, licha ya kwamba ni watu wake wa karibu na ni wafanyakazi wake, lakini amekuwa akiwatumia kwa sababu hawa wana ile homoni za kike, yani ni wanaume kwa muonekano unaweza kusema ni wanaume, lakini namna ambavyo wanavaa, namna ambavyo wanajiweka bana, unaweza kusema kuna asili fulani hivi ya ile ukike ndani yao. Sasa Mange Kimambi akadai msanii Diamond Platnumz amekuwa akiwatumia kwa kipindi kirefu sana huyu swala Noeli, lakini pia huyu Uncle T na yeye ana tabia hizo hizo za kike, lakini pia akamzungumzia zaidi mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham ambaye ni Juma Lokole. Bana, huyu ndiye ambaye ameongelewa kwa kiasi kikubwa sana. Bana, tunaweza kusema hii story ya Mange Kimambi inaweza kuta ina ukweli ndani yake, kwa sababu ukimwangalia Juma Lokole amekuwa na wivu mkubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Wanawake wote ambao Diamond amekuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi wamekuwa na ugomvi mkubwa sana na Juma Lokole. Ukiangalia msanii Zuchu ni msanii ambaye amekuwa na ugomvi mkubwa sana na Juma Lokole kwa kipindi kirefu, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Juma Lokole hampendi Zuchu? Bana, kumbe Juma anatoka kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Sasa hiyo ni story mbaya sana ambayo Mange Kimambi ameianika kwenye mitandao ya kijamii kuwa Juma Lokole imefikia hatua mpaka anakuwa na wivu kabisa na msanii Diamond Platnumz mpaka kupelekea kumchukia Zuchu. Yote hiyo ni anamuonea tu Zuchu wivu kwa msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kusema ni historia ya kusikitisha kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwa hapa nchini Tanzania swala zima la mapenzi ya jinsia moja halijawahi kukubalika hata mara moja, lakini pia dini zote hazijawahi kukubali hili swala la mapenzi ya jinsia moja, dini ya Kiislamu, lakini pia vile vile dini ya Kikristo haijawahi kabisa kukubaliana na hili swala zima la mapenzi ya jinsia moja. Sasa tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz ni kama vile anakufuru hivi, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo anakuwa karibu na hawa wanaume ambao wanajiweka kikike, basi hizo stories zimeendelea tu kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Tunaweza kusema Mange Kimambi ameweza kutusanua huu mchongo waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kuthibitisha wazi kupitia hiyo video call ambayo Diamond Platnumz alimpigia Uncle T, na wakawa wanaongea kwa tabasamu kweli kweli na kuongea kama vile kuna kitu ambacho kilikuwa kinawafurahisha. Sasa Mange akajiuliza kwa nini wanaume wanapigiana video call? Ni kitu gani ambacho wanataka kuoneshana? Kwa nini wasipigiane hata voice call? Lakini Diamond akampigia Uncle T video call. Hiyo ni story kubwa sana ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Mange Kimambi kuizungumzia. Watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti na kujiuliza, hivi ni kweli msanii Diamond Platnumz ameweza kufanya hichi kitu au Mange Kimambi ameweza kuzusha tu hii story kwenye mitandao ya kijamii? Lakini pia tunafahamu swala kubwa sana ambalo limeweza kuzungumziwa ni hili swala la Juma kumuonea wivu Zuchu. Tunaweza kujionea wenyewe, Juma Lokole mara kadhaa amekuwa akimuonea wivu Zuchu na hajawahi kabisa kumpenda Zuchu, na hatujawahi kumuona Juma Lokole akimsupport Zuchu kuwa na msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kusema huenda Mange Kimambi akawa anaongea ukweli au asiwe anaongea ukweli, kwa sababu tumekwisha zoea swala zima la Mange Kimambi akiwa anatoa stori za watu au siri za watu, yeye anadai ni mtu ambaye anaongea ukweli na wala hajawahi kabisa kuongea uongo au stori zake zikawa za uongo kwa asilimia kubwa sana. Stori zake ni za ukweli. Hiyo ni stori ya Mange Kimambi ambaye ameweza kuruka nayo live kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Tuachie maoni yako, lakini pia nakukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.